Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tuna upokea mwezi ambao kwamba ndani yake kumezaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, mtume ambaye kwamba kuzaliwa kwake ndio kuzaliwa nur, kuzaliwa kwake ndio kuzaliwa surur, kuzaliwa kwake ndio kuzaliwa nahdha, kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ndio kutoka watu kwenye kiza kuingia katika mwangaza. Kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ni kutoka watu kwenye ujinga kuingia katika nuru ya ilmu. Kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ni kutoka watu kutokamana na kiza cha kufr kuingia katika nuru al-Islam, ni min dhulumatin ila anwar. Kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama ni kutoa watu kutokamana na dhulumat kuwaingiza katika anwar, kama alivyosema Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib ibn ammi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama alipokuwa mbele ya Najashi, akawa yuamweleza sisi tulikuwa ni watu nusiu aljiwara wa yaakulu alqawiyyu minna adh-dha'ifa, yani amemtajia akhbar za hali ya dhulma na kiza na upotofu waliokuwa ndani yake, akamwambia kwamba tumejiwa na mtume ambaye kwamba sallallahu alaihi wa alihi wasallama atujulisha katika tabia njema, atuelekeza katika makarimul akhlaqi wama ila dhalika. Mtume kama huyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, ni aibu kwa Muislamu impitie wakati ambapo kwamba amezaliwa ukawa ni wakati sawa na wakati mwingine, kwa sababu leo sio kuzaliwa kwake na kutumilizwa kwake na risala alokuja nayo, tusingekuwa katika hii neema tulikuwa ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa post messenger, hakuwa mwenye kufikisha barua tu kwa posta, hasha. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni kipenzi cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, alomkubali yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala akamchagua katika umma wake kumfanya yeye ndiyo akramul khalqi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu mbora wa wanadamu na mbora wa viumbe vyote, ana sehemu nyingi ambao kwamba Muislamu katika mfungo sita mwezi aliozaliwa atakikana afanye himma zaidi kumsoma huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama vile ikija msimu wa Ramadhan, wazungumzo kuhusu Ramadhan na fadhail zake. Ikija msimu wa Shaaban, msimu wa Ashhurul Hurum, msimu wa Hajj, kila msimu una mazungumzo yake, na huu ni msimu ambao kwamba anafaa kutambuliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam zaidi ya misimu yote mengine ambao kwamba twaneemeka ndani yake kwa sababu yake. Lau si yeye tusingejua Ramadhan, tusingejua Shaaban, tusingejua Hajj, tusingejua sala, tusingejua chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyanja ambayo kwamba nitapendelea kushika na kuongelea katika dakika chache hizi tulokuwa nazo ni nyanja ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallama wa manhajuhu fi ta'lim, mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika kufunza na katika kulea. Wiki hii ndani yake kulipita siku ya Yaumul Muallim, sio Teachers Day, siku ya mwalimu. Sisi tuna muallimul bashariya sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, mwalimu wa wanadamu wote.
Na mwalimu wa ulimwengu wote ambaye kwamba ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaka tumwangalie kama mwalimu alikuwa akitumia nyanja gani za kufunza, akitumia asalib gani za kufunza, ili mimi na wewe tuweze kumuiga. Kwa nini tumuige Mtume? Kwa nini tusitumie tu hizi manahij na syllabus na mifumo ambayo kwamba twaletewa kila kukicha? Kwa sababu hizi ni za wanadamu, wamefanya bidii, lakini hazikosi na hazipungui hawa, hazikosi na hazipungui kukosa, hazikosi na hazipungui mtu kutaka ku implement fikra zake potofu ndani yake. Na kila kukicha twaona leo tuletewa sijui kufundisha watoto mambo machafu, watakufundisha watoto wakiwa wadogo, ni kana kwamba wale wazee wetu walikuwa hawajui kufanya kile kitendo mpaka hawa wafundishwe wakiwa wao wako shuleni. Sijui tumzaliwa vipi sisi. Hizi manahij ambazo kwamba twazi import sisi kutoka uzunguni na kwengine, bila kupima na bila kuchuja ipi ndio inafaa, ipi ndio inanasibiana na tamaduni zetu na ipi hainasibiani na tamaduni zetu. Ili tutambue hilo, Mtume sallallahu alayhi wa sallam, Mola subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza ila nasi kafa, ikawa risala yake na utume wake ni kwa watu wote, ni lazima awe huyu anayetumilizwa kwa watu kuwafundisha mafunzo ya Mola wao, lazima awe yeye pia ni mkamilifu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akawa mtume ni mkamilifu katika kufunza kwake sallallahu alayhi wasallam. Mola asema katika Qur'ani, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mola amewafanyia mannu na kuwaneemesha wanadamu awa waumini lini? Pindi alipowatumilizia wao rasulan min anfusihim, mtume kati yao wao. Afanya nini mtume huyu? Yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, wayuzakihim, na anawatakasa nyoyo zao, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na anawafunza kitabu na hikma ambayo kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume ametumilizwa kutufunza, na hawezi kufunza bila mfumo, na huwezi wewe kuniambia unajua mfumo mzuri zaidi kuliko wa Mola alautagua kwa mtume kutufunza nao sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mtume asema katika hadithi, innama bu'ithtu muallima, hakika si lengine nimetumilizwa mimi ni mwenye kufundisha watu, ni mwalimu. Mimi nimetumilizwa ni mwalimu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na hakuna mtu astahiki kutukuzwa katika jamii kama mwalimu, na hakuna mtu adharauliwa sana katika jamii kama mwalimu. Na pindi tulipodharau mwalimu ndio tumedharau elimu, na ndio tukapata ujinga na jahal imeenea katika jamii. Mwalimu, kada almuallimu an yakuna rasula, qum lilmuallimi wafihi tabjila, kada almuallimu an yakuna rasula. Ahmad Shauqi asema qum lilmuallimi, simama kwa mwalimu, wafihi tabjila, mpe heshima. Kada almuallim, amekaribia mwalimu awe mtume. Kwa nini? Kwa sababu alulama warathatul anbiya, walimu ndio waliorithi mitume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mitume hawakurithisha dinari wala dirham, wamerithisha elimu. Na leo ukimuuliza mtoto shule, kocha hii madrasa ambapo tumeidharau mpaka tukaitweza, lakini kule kule shule muulize mtoto wataka kuwa nini ukiwa mkubwa, hawezi kuambia atakuwa mwalimu. Ni nadra sana upate mtoto akwambia atakuwa mwalimu. Kwani? Kwa sababu yukuona we mwalimu huna mbele wala huna nyuma, kwa sababu jamii imekutupa na imekudharau. Wataka mtu atakuambia ataka mwalimu aje nyumbani kumsomesha mtoto wake Qur'an, watakumlipa wapi ngapi? 2000. Tena yuwapo again 2000. Yani shekhe, 2000 umemtoa mtoto mtu mwalimu na nyumbani kwake akaja mpaka kwako nyumbani amsomesha mtoto wako nyumbani Qur'ani, mwambie nitakulipa 2000. Na ule mwingine wa tuition akija umlipe 15,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam risala yake ya taalim Ni akmal kwa sababu Mola asema wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba mimi nimekufundisha wewe yale ambayo kwamba usiyojua. Kwa hivyo chochote atakachotufunza Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam chatoka kwa Mola, na mfumo atakaotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Ni ipi mifumo yake? Mtume akitumia njia gani katika kufundisha? Ndio leo tujue. Alafu kisha walosoma education ambao kwamba wako hapa ama watasikia, watuambie mfumo huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa akiutekeleza kabla ya karne 14, kabla ya miaka 1400, na sisi tulogunduliwa sasa tukaletewa kama syllabus, ni upi wa sawa? Alafu ni upi alotangulia kuutambua wakati ambao kwamba wasokuwa Waislamu walikuwa wamedidimia katika kiza cha ujinga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uslubu ya kwanza ambao kwamba tutataja, alikuwa katika kufundisha kwake alikuwa na uslubu unaoitwa alistiqbalu bilhafawati watarhib. Alikuwa ana kitu kinaitwa kumpokea mwanafunzi kwa furaha na heshima na yani kumpokea ule mwanafunzi kwa himma na furaha mpaka ule mwanafunzi awe hatoweza kurudi tena, atakubali tu abaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatoacha kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika hadithi ya Safwan ibn Assal asema, nimekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Asema jitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa qultu lahu ya Rasulullah inni jitu atlubu alilma. Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mola subhanahu wa ta'ala, mimi nimekuja natafuta elimu, nimekuja nataka kusoma ya Rasulullah. Wadhani Mtume alimkabili kwa uso gani? Mtume amwambia marhaban bi talib alilm, marhaban, karibu, welcome, karibu mwanafunzi anayetaka kutafuta elimu. Kwa nini? Ambia innal malaikata latahuffuhu biajnihatiha thumma yarkabu ba'dhuhum ba'dan ila samai dunya ridan bima yasna au ridan bima yatlub. Mtume amwambia yule mwanafunzi Safwan ibn Assal, amwambia marhaban bi talib alilm, karibu kwa furaha, kwa himma, kwa uso ulo meremeta. Amwambia marhaban bi talib alilm, karibu wewe mwanafunzi, hakika malaika. Kisha anampatia point ambayo kwamba itamfanya abaki pale pale, asiondoke, abaki akisoma. Amwambia innal malaikata, hakika malaika wanamfinika talibul ilmi kwa mbawa zake, kisha wanapandana wale malaika mpaka mbingu ya dunia. Kwa nini? Kwa kuridhia kwa kile anachokitafuta huyu talibul ilm. Leo tuulizane, tukiwa shule na tukiwa madrasa, mwanafunzi hupokelewa vipi? Na je, mwanafunzi ana sura ya kumwangalia mwalimu wake ama akimuona hukimbia kwingine? Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia marhaban bi talib ilm, karibu ewe mwenye kutafuta elimu, njoo karibia. Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika hadithi nyingine tukienda haraka, an Abi Rifa'ata, huyu Abi Rifa'ata akuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ampata Mtume yuko juu ya mimbari wa khutubu, ambia ya Rasulullah, gharibun jaa yasalu an dinihi la ya'lamu ma dinuhu. Ambia ya Rasulullah, mtu mgeni amekuja ataka kujua kuhusu dini yake, hajui kuhusu dini yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia nyamaza, tuko kwenye khutba. La, anshuka sallallahu alaihi wasallam, akaenda mbele yake, akaekewa kiti Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa mbele yake, akamfundisha aliyojaliwa kumfundisha, kisha akarudi akamaliza khutba yake sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hivi ndivyo Mtume alikuwa akipokea wanafunzi. Hivi ndio maana siku hizi tutawekewa viklipu, sijui ni Unguzunguni, sijui ni wapi, waonyesha mwalimu wa skuli akikaa kwenye mbele ya darasa, wanafunzi wakija wote wamhag, wamkimbilia kwa makamama. Lakini tofauti madarasa, mwalimu anasimama na fimbo yake, mwanafunzi wakija wote waende mbio. Yani hii yote ni kuonesha kwamba sisi Waislamu tuko nyuma. La, sisi Waislamu mwalimu wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Huu ndio ulikuwa mfumo wake. Hivi ndivyo alivyokuwa akipokea wanafunzi sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama, mfumo wa pili aliotumia katika kufundisha, Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam akitumia mfumo wa upole, rifq na lin. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa asli katika muamala wake ni upole. Akikasirika huwa ni tofauti, ni kharijun an al-asl, lakini asli ya miamala yake sawa yeye na watu au sawa yeye na wanafunzi wake ilikuwa ni upole. Sisi imekuwa kwamba hatuwezi kusomesha mwanafunzi mpaka apigwe kihakika ya kupigwa. Sisemi kwamba mtoto hafai kupigwa. Ma nahtajuhu huwa almuwazana, kuhitajika balance, kitu kinaitwa tuwe kati na kati. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiletewa mambo ambayo kwamba ni ya kukasirisha, akikasirika sallallahu alayhi wa sallam, kama alipokuja Al-Hibb ibn Al-Hibb, Usama ibn Zaid alipokuja kutaka shafaa kwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kwa yule mwanamke aloiba Al-Makhzumia. Wale Banu Makhzum akamwendea Saidina Usama kwamba wewe ndio kipenzi cha Mtume, nenda katushufaie kwa Mtume asiadhibiwe huyu msichana wetu ama mwanamke huyu ambaye kwamba ni wetu. Akienda kwa Mtume, Mtume fahmarra wajhahu, uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ihmarra wajhuhu, umekuwa makundu sallallahu alaihi wasallam kwa hasira. Akamwambia, wa aimullahi law anna Fatimata bint Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha au inma ahlaka man kana qablakum, hakika imewaangamiza waliokuwa nyuma yenu, idha saraqa fihim ad-dha'ifu qataluhu wa idha saraka fihim al-qawiyyu tarakuhu. Ilikuwa kiiba yule mwenye nguvu mwenye cheo aachwa, na akiiba dhaifu husimamishiwa had. Akaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaima, wa aimullahi law ingelikuwa ni Fatima binta Muhammadin ameiba, basi ningelikata mkono wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hii ilikuwa ni kharijun an al-asl. Asli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ni mpole katika kufundisha kwake sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama. Apokea katika hadithi asema kwamba amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakiwa kwenye swala, akaingia kwenye swala nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam wakiwa wanaswali. Huyu ambaye kwamba anaswali mbedui amesikia mmoja akichemua, na kawaida mtu akichemua akisema alhamdulillah, tumefundishwa tuseme nini? Yarhamukallah. Sasa alipochemua huyu mwenzake, huyu mbedui akamwambia yarhamukallah, Mola Subhanahu wa Ta'ala akurahamu, kama ilivyokuwa katika hadithi, mtu akichemua akisema alhamdulillah wafaa umwambie yarhamukallah. Basi huwa aliposema yarhamukallah akaona macho yote amekodelewa yeye, ni kana kwamba ametamka maneno hufai kutamka ndani ya swala. Sawa yarhamukallah nje ya swala, lakini ndani ya swala hufai kusema. Sasa masahaba wenzake wakawa wanamkodolea macho, akaambia wa thakla ummi, yani munani nyinyi mbona mwanikodolea? Limadha tanzuruna, ma sha'nukum, limadha tanzuruna ilayya, munani nyinyi mbona mwaniangalia? Yuko kwenye swala huyu, yuko kwenye swala, alafu ambia munani nyinyi mbona mwanikodolea macho? Asema akamaliza swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akageuka akauliza, nani mwenye kuangalia kuzungumza? Akaambiwa ni fulani. Akimwangalia asema, huyu mwenye pokea hadithi asema, sijawahi kuona mwalimu ambaye kwamba ni mzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sijawahi kumuona mwalimu ambaye kwamba ni mpole kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaapa asema, wallahi ma naharani qat wala shatamani qat, asema wallahi hakunikemea wala hakunitukana, bali akaniambia inma hadhihi as-sala la yasihu fiha siwa at-tahmid wat-takbir wat-tasbih. Ambia hii ni swala mwanangu, haisihi ndani yake isipokuwa kuleta tasbihi, kuleta takbiri, kuleta tahmidi. Yani haifai, la yasluhu fihi kalamu nasi, haifai ndani yake kuzungumza mazungumzo ya watu. Kwa upole sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisa cha yule mbedui alikuja msikitini sallallahu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakojoa ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akimaliza kukojoa masahaba akamkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwateni mwanzo amalize kukojoa, mwateni kwanza amalize mkojo wake. Kwa nini? Kwa sababu akizuia unampatia maradhi yule mtu. Mwache kwanza amalize kukojoa. Alipomaliza kukojoa akamwambia, haya, mwageni maji ile mkojo, safisheni, mwagilieni maji. Kisha akamuita akamwambia, hii Hadhi buyutullah, hizi ni nyumba za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haifai vitu kama hivi na hivi. Basi yule mbedui kwa furaha ya kwamba Mtume hakumkemea, hakumtukana, amempokea kwa upole, akamweleza kwa upole, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mola anirahamu mimi na wewe, wala yarhamu hawa, Mola asiwarahamu hawa wengine. Maanake hawa karibu wote karibu waniue, sio? Anambia Mola anirahamu mimi na wewe, hawa wengine siwarahamu. Mtume akamwambia, qad dayyaqta wasi'an au qad hajjarta wasi'an, umebana jambo ambalo kwamba ni pana. Ile rehma yatufinika sote, usibane kwetu sisi peke yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mfumo wake wa asili katika kufunza ilikuwa ni kutumia upole. Ni aibu leo iwe mfumo wetu sisi ni kutumia ukali peke yake. Ukali wafaa kwa sehemu yake, lakini isiwe picha ya madrasa ni kwamba ni kupigwa mtoto hawezi kusoma. Utapata watoto shekhe wapelekwa mpaka masajari kwa sababu ya kupigwa madrasa. Hizi ni haqaiq, lazima kama walimu tujue, na kizima kama walimu tusome, tumsome Mtume kama mwalimu ndio tujue vipi tutasomesha. Haifai wewe kama mwalimu kumpiga mtoto kama una vita naye shekhe, yani njoo nitakuonesha kosa nitakuonesha shekhe, vita mimi na wewe hatuna, tuna kisasi kati yetu. La, si katika manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika mifumo yake ya kufundisha alikuwa akipenda kushajiisha na kusifu mwanafunzi pindi anapomwona yule mwanafunzi anastahiki kusifiwa, ili kumpatia motivation. Si mwasema sijui mpatie motivation, tayari Mtume kashatangulia kufanya na kufundisha kwa motivation. Mtume sallallahu alayhi wa sallam amejiwa na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda. Sayyidina Abu Huraira amuuliza, ya Rasulullah, man as'adu nnasi yawm al-qiyama? Ya Rasulullah, ni nani, ni mtu gani ambaye kwamba ni mwenye kufaulu zaidi siku ya Kiyama? Mtu gani ambaye kwamba atakuwa ni successful siku ya Kiyama? Mtu gani ambaye kwamba atakuwa na furaha zaidi siku ya Kiyama, ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla hajamjibu amwambia, wallahi laqad dhanantu an la yasalani ahadun ghayraka ya Aba Huraira lima alimtu fika min alhirsi fi talab alilm. Kabla hajamjibu msifu kwanza, ambaye wallahi ya Aba Huraira, sikudhania kwamba kuna mtu ataniuliza swali hilo kabla yako wewe. Nilikuwa nangoja hilo swali kwako wewe, yani wewe mwerevu zaidi, nilikuwa nasubiri tu hilo swali kutoka kwako. I was expecting that question from you. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Abu Huraira, nilikuwa nadhania sitapata swali hilo isipokuwa kwako wewe. Kwa nini? Kwa sababu ile pupa nayoiona kwako kwa elimu, vile ninavyokuona watamani na wapenda elimu, nilitarajia kwamba hili swali hakuna mwingine katika masahaba ataniuliza isipokuwa ni wewe. Wewe wadhani Abu Huraira ataishi na furaha gani usiku kama ule, na atabaki na furaha gani kwa maneno kama yale? Je, kweli aweza kuacha kusoma? Hawezi kuacha kusoma. Watoto wanakataa kusoma kwa sababu kuna mifumo si sawa twatumia. Lazima turudi nyuma tuangalie mifumo yetu katika kusomesha. Mtume anakuja wafdu, unakuja msafara wa Bani Najran, wanakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, wanamwambia ya Rasulullah, tutaka mtu aje ambaye kwamba ni mwaminifu kati ya masahaba zako, aje kwetu atusomeshe watoto wetu, atuendeleshe mambo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea, mwenye kupokea asema, na watu kila mmoja katika masahaba yastashrifu lidhalika, kila mmoja atamani aambiwe yeye. Kwa nini? Kwa sababu Mtume akimchagua yeye itakuwa basi yeye kweli ni mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutamka tu kwa maneno, amemshika Abu Ubaida al-Jarrah akamuinua mkono, akashika mkono wake akamuinua juu, akamwambia hadha aminu hadhihi al-umma, huyu ni amin hadhihi al-umma, ndio mwaminifu zaidi wa umma kama huyu. Angalia furaha ambayo kwamba aweza kuishi nayo Sayyidina Abu Ubaida al-Jarrah kwa kusifiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sehemu ambayo kwamba yastahiki kusifiwa na kwa sifa ambazo kwamba zatekeleza makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa aminu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Abu Ubaida ibn al-Jarrah ni katika 10 al-ashara al-mubashirin bil janna.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni katika tabia yake kusifu akiona jambo zuri kwa maswahaba, akiona mwanafunzi afanya jambo zuri humsifu, kumpatia motivation na motisha. Mfumo wa nne ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallama akiutumia katika mifumo yake ya kufunza na kulea, ilikuwa Mtume akitumia mfumo wa kuuliza maswali wanafunzi na mara nyingine mfumo wa kupokea maswali kutoka kwa wanafunzi. Sio anakuja anatoa lecture bla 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 kisha anaenda zake. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa akija anasikia swali kutoka kwa maswahaba awajibu, na anauliza swali kutoka kwake maswahaba wasipojibu awajibu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali akiuliza mara nyingine swali kama lile huwa ni min sabili tashwiqi, ni katika namna ya kumhamasisha yule anayekusikiza kupata kusikia kwa himma na nishati zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja atembea na Saidina Muadh ibn Jabal, amwambia ya Muadh, atadri ma dhirwatu au ma aslu al-amri wama amuduhu wama dhirwatu sanamihi. Wajua ni nini? Amwambia Saidina Muadh ibn Jabal, wajua ni kitu gani ambao kwamba ndio asili ya mambo yote, na kitu gani ambao kwamba ndio nguzo ya hiyo asili ya mambo yote, na kitu gani ambao kwamba ndio kitu cha juu katika asili ya mambo yote? Saidina Muadh ibn Jabal anambia la ya Rasulullah. Akamwambia Saidina Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ndio mwenye kumjibu akamwambia aslu hadha al-amri al-islam, asli ya jambo lote, asli ya kila kitu ni Uislamu. Wa amuduhu as-sala, na nguzo ya kila ya Uislamu ni sala. Wa dhirwatu sanamihi al-jihad, na kitu cha juu katika Uislamu, kitu cha juu zaidi ni al-jihad. Sanam ni ile nini ya ngamia, sehemu ambayo kwamba inainuka kwa juu ya ngamia, kumathilisha na kupea mfano kwa jambo ambalo kwamba la juu zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Uislamu, ambia al-jihad. Hivi ni Mtume auliza na Mtume huulizwa sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ya An-Nawas ibn Sam'an, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amuuliza kuhusu wema na uovu, anil birri wal ithmi. Ya Rasulullah, nataka nitofautishe upi ndio wema na upi ndio uzuri. Mtume sallallahu alaihi wa sallam amwambia albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a an-nasu alayhi. Albirru, wema ni husnul khuluq, tabia njema. Wataka kujua wema ni upi? Ni tabia njema. Na uovu ni upi? Ni ile ambayo kwamba nafsi yako haiko radhi nayo na hutaki watu wakuone. Wataka kujua hiki kitu si cha sawa, jiulize, waweze kukifanya mbele za watu ama huwezi? Ikiwa waona huwezi kukifanya mbele za watu na hutaki watu wajue kwamba umefanya jambo hilo, basi ni ovu. Amempatia mizani sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kuchunga wakati, nikimalizia katika mambo ama mifumo akitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumvuta yule mwanafunzi kwa lugha anayoijua, kwa kumzungumzisha kwa lugha yao kikwao. Na hii ni katika asalib za da'wa. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja ule wafdi katika kutoka Tihama ama Banu al-Ash'ira al-Ash'ariyun walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akawazungumzisha kwa lugha yao, akamwambia laysa min birri siyamun fi safar. Unajua ni kama mtu ankuja kwenu kama ni Western akazungumza kwa Kijaluo, akazungumza kwa Kiluya, ama akaenda huku ni Eastern, yule atakayekuzungumzisha kwa lugha yako wewe wafurahika naye zaidi na wataka kumsikiza zaidi na wampatia moyo wako zaidi. Mtume akitumia asalib kama hizi akiwaambia laysa min birri siyamun fi safar. Laysa min birri, hawa walikuwa wakitumia al kwa am, yani asili yake Kiarabu ni ama kwa lugha ya Quraish ni laysa min albirri siyamu fi safar, lakini Mtume akabadilisha akawazungumzisha kwa lugha yao, na hii hadithi imepokewa kwa lugha yao ama kwa lahaja yao. Laysa minam birri, pale alipotaka kusema minal birri, Mtume asema minam birri am siyamu fi safar au fi safar.
Kwa lugha yao Mtume sallama. Bali Mtume alipojiwa na wafdi kutoka Yaman, akawapokea, akawaambia maswahaba zake, atakum ahlul Yaman, wamewajia nyinyi watu ambao kwamba watoka kutoka Yaman, innahum araqu afidatan wa alyanu quluban, hawa ni watu ambao nyoyo zao ni nyepesi zaidi na nyoyo zao ni laini zaidi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam awasifu akiambia, al-imanu yamani, imani nda Yaman, wal hikmatu yamaniya, na hikma ni ya Yaman. Wadhani ule msafara uliokuja pale hawatosilimu, ule msafara uliokuja pale hawatopiga goti kwa Mtume kusoma sallallahu alaihi wasallam. Anayekusifu wewe daima moja kwa moja unafurahika naye, unataka kusikia maneno yake, lakini zuka buzu ndio maneno yanayotumika katika kufundisha watoto, sio mifunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika dhulma inayotumika katika kufundisha watoto ni kutowafanya sawa wale watoto. Mwalimu akipata mtoto clever humpatia attention yake yote, yule zuka huachwa pale pale. Na yule zuka mamake amerauka alfajiri, akamvalisha nguo, akamwandaa vizuri, akachoka, akatoka naye akamleta mpaka kwako darasani, analipa fees kama anavyolipa yule mwerevu. Ni dhulma usipowapatia wakati sawa hawa watu wawili, na hii yatokea mashuleni na madrasa. Katika asalib anazozitumia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama katika kufunza kwake sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, alikuwa ni kupiga mifano, na alikuwa akiona jambo limefanyika katika waqi' hutumia ile jambo lilofanyika pale ama tukio lilofanyika pale, akawafungamanisha na akhira, akawafungamanisha na mafhumu anayotaka kuwapatia wale watu. Katika siku Mtume sallallahu alaihi wasallam akipita katika Madina, amwona mwanamke katika waliotekwa nyara yuwakimbia mbio, hajitambui, amtafuta mtoto wake. Alipompata akamkumbatia yule mtoto wake, akamweka juu ya kifua chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba zake, mwamuonaje huyu? Basi fallahu arhamu biabdihi minha, au fallahu afrahu bitawbati abdihi minha au min farahiha. Atumia ile hali iliyopatikana pale, tukio lililopatikana pale, kuwafungamanisha na Mola wao. Anambia wallahi, Mola Subhanahu wa Ta'ala hufurahi zaidi na mja wake anapotubia kurudi kwake kuliko huyu mama aliyompoteza mtoto wake kuja kwake. Katika mfano mwingine, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitumia mifano kuwafungamanisha waja kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala katika asalib za kufunza, anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu, anambia ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba amekuwa katika ardhi iliyokuwa jangwani, akiwa na kipando chake na chakula chake na kinywaji chake, yuko kwenye safari, kwenye jangwa, kwenye desert, hakuna mji karibu. Kisha ghafla alipokwenda kupumzika, anaona yule kipando chake kakimbia, chakula chake kakimbia nacho, kinywaji chake kakimbia nacho, hampati. Amemtafuta, amemtafuta, alipochoka akamwacha. Akapata mti akatumia kama kivuli na kulala chini yake. Kisha ghafla mtu kama huyu alokosa hope na kila kitu ambacho kwamba ni katika muqawimatul haya, alikosa hope kwamba ataweza kuishi, alokosa hope kwamba hakuna namna naweza nika survive hapa, niko kwenye desert, chakula kishakwenda, kipando kishakwenda, kinywaji kishakwenda, nitaketi siku ngapi? How long will I survive? Ashakata tamaa, yuko chini ya kivuli cha mti. Kisha ghafla anaona kipando chake na chakula chake na kinywaji chake zimesimama mbele yake. Mtu kama huyu anakimbia na kusimama kwa furaha, kisha anamwambia Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Anakosea min shiddati alfarahi, anakosea kwa furaha ya hali ya juu, anaambia Mola kumshukuru, anambia ya Rabbi, wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako. Anakosea, badala aseme ya Rabbi, wewe ni Mola wangu, mimi ni mja wako, anakosea kwa sababu ya furaha. Mola Subhanahu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala ana furaha zaidi kwa mja wake yule kurudi kwake kuliko mtu kama huyo. Yani wewe wajiona una madhambi mingi, umefanya makosa mengi, umeanguka sana, ukamkosea Mola, ukakhilitika na ukatangamanyika na kila aina ya maasi.
Basi hufai kukata tamaa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mola wako akusubiri, angoja wewe urudi tu uje kwake, ubishe hodi, ombe ya Rab, ya Rab. Kila usiku Mola auliza hal min mustaghfirin fa astaghfir lah, je, kuna mwenye kutaka msamaha nimsamehe? Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu tunayoyajua na tusoyajua, atufahamishe katika dini yake, atujalie ni wenye kumtaba na kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kila mifumo ya maisha yake, katika kusomesha kwake, katika kuishi kwake na watu, katika kutangamana kwake na watu, kutangamana kwake na ahli zake, kila mfumo wake. Bali masahaba au salaf salih walikuwa baadhi yao akiletewa tikiti watermelon, analetewa kula, analiangalia asema sichukii, lakini sijui Mtume aliwahi kuletewa, na kama aliletewa sijui alikula vipi. Mimi nataka nijue kama nipate hadithi, na nimetafuta nimekosa katika elimu yangu, sina hadithi Mtume alikula vipi lile watermelon. Yani yeye ataka akifanya kitu akifanya vile vile alivyokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio iwe nia yako leo, juma la kwanza la mfungo sita, vipi utamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kila hali aliyokuwa ndani yake. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tafuta tabia moja, mbili, tatu ambayo kwamba iweke ahadi kwenye maisha yako, mwezi huu mimi hautomalizika isipokuwa nimejipamba na sifa kama hii. Tuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala atupambe sote na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi wa afu.